Na niliwaambia na narudia tena kuambia, hatuwezi kuipata hiyo nafasi peke yetu. Nafasi hiyo tutaipata kwa wanasimba wote. Ni vema tukapambana hivi sasa kuipata hiyo nafasi kuliko tukalala tukaikosa hiyo nafasi tukaanza kulaumiana tumeangukia kwenye kombe ambalo ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo tumeamka wanasimba wote, ninavyokuambia hivi sasa, dunia nzima wanasimba tunapambana hivi sasa kuhakikisha kwamba Simba anakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa hiyo wataendelea kuongezeka na mechi ijayo dhidi ya KMC itakuwa ni Meja General Isamuhyo. Kwa tunatarajia kuona wanasimba wengi zaidi kuja kuisapoti Simba yao iende hatua ya ligi ya mabingwa Afrika.
Vita, okay.
Ahmed, leo Faisal amefunga na katika maandiko yako unasema kwamba mnasimama na Faisal katika kuwania kiatu cha ufungaji bora. Anapofunga Faisal, Azam inashinda. Kuna pressure yote mnaipata Simba katika kuwania nafasi ya pili?
Yeah, pressure ipo kwa sababu kwa sasa unamwombea zaidi mpinzani wako adondoshe alama na wewe upate alama. Kwa hiyo asipodondosha alama na mpinzani wako ana advantage ya magoli kwako, maana yake ni kwamba anakutengenezea pressure kubwa wewe. Kwa hiyo kwa sasa hapa sisi kama Simba tunapambana kushinda mechi zetu, lakini vile vile kuombea mpinzani wetu naye adondoshe, kwa sababu kushinda tu mechi zetu haitoshi peke yake. Kwa sababu mpinzani wetu tumelingana, lakini yeye ana faida. Kwa hiyo kama kila mmoja akishinda mechi zake, maana yake yeye ana faida zaidi. Kwa hiyo lazima tuombe kwa namna yoyote ile, sisi tushinde, yeye adondoshe, na mwisho wa siku mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika.
Timu imeshindwa.
Sisi hatuwezi kumtuma mtu, sisi tunapambana sisi wenyewe, na tulipohitaji kusogea juu zaidi tukamfunga Azam bao 3. Kwa hiyo hatuna wa kumtuma. Sisi tukimtaka Azam tutamfunga sisi wenyewe. Yeah.
Ahmed, kipi bora? Faisal afunge Azam ipoteze ama Azam ishinde Faisal asishinde? Kipi bora kwenu? Faisal afunge ila Azam apoteze ama Azam ipoteze mchezo na Faisal asifunge?
Kwa sasa vita kuu ambayo iko kwetu wana Simba ni Simba kwenda Champions League. Tuliamua kusimama na Simba yetu kwenye vita yetu. Tungekuwa tupo kwenye nafasi nzuri tungeweza kununua vita. Lakini kwa hapa sasa inatulazimu kuwekeza nguvu kubwa kumpeleka mnyama ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukifanikiwa hilo, kama tukifanikiwa mapema, pengine mechi ijayo tu mnyama akawa ana uhakika wa kwenda ligi ya mabingwa, basi tutaanza kutafuta. Sababu sisi ni watu ambao ni wale watu ambao hatukosagi shughuli ya kufanya. Ni wale watu ambao tunapendaga mavita vita. Ni wale watu ambao yani tunapenda kuona nchi inachangamka. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kwa sasa tunapambana na vita yetu, lakini kama tutapata an ample time tutaweza kununua vita nyingine.
Okay.
Ahmed, umezungumzia ubora walioonyesha Geita Gold kipindi cha kwanza, kwa maana kwamba mlikwenda sare ya goli 1-1, lakini kipindi cha pili tunaona wao wakapata.
Ahmed, umesikia?
Hata wangebaki 11 wale wale na wale wa bench na wenyewe wangeingia ndani, bado tungewafunga tu Geita Gold. Red card is not an excuse. Yani tungewafunga tu Geita Gold. Red card wamekwenda kujadhibu wenyewe kwa utovu wa nidhamu. And I was very shocked mtu kama Samuel Onditi, international player, anaweza kufanya madhambi kama yale. Kwa sababu kama kosa la kwanza ambao walifanya ni kosa la utovu, kwenda kumkaripia mwamuzi. Wewe unamkaripia mwamuzi, unatoa wapi nguvu ya kumkaripia mwamuzi? Kwa hiyo ilikuwa ni kosa la kujitakia, kosa la kitoto. Kosa la pili la kwenda kufanya foul mbaya sana kwa Fabrice Ngoma. Ngoma ameshindwa kuendelea, na kama Ngoma angeendelea kubaki hapa uwanjani alikuwa anakula goli 8 Geita Gold. Kwa hiyo sisi ndio tumeathirika zaidi kwa sababu rafu aliyoicheza mchezaji wa Geita Gold imemdhuru Fabrice Luamba Ngoma na akaidhoofisha Simba Sports Club. Tumeweza kufunga mabao 4. Laiti kama Fabrice Ngoma angebaki hapa dakika 90 tungewafanya vibaya sana.